Naam, assalamu alaikum. So tushaangalia formula za mean, sasa tunataka kuangalia formula za median. Median ikiwa ni ungrouped data inapatikana vipi? Inapatikana namba ya katikati baada ya kuzipanga in ascending order. So ukishazipanga namba kuanzia ndogo mpaka kubwa, ile namba ya katikati ndo itakuwa the median. Kwa mfano ziko namba 7, utaweka huku 3 na huku 3, ya katikati itakuwa namba ya 4. Hiyo ndio itakuwa the median. Kisha baina ya katikati mpaka median hapa kwaitwa the lower quartile Q1, na baina ya katikati mpaka mwisho hapa kwaitwa the upper quartile Q3. Wa alaikum salam. So hizo ndo zinatupatia the lower quartile and the upper quartile. Alafu kuna kitu kinaitwa interquartile range. Interquartile range inapatikana vipi? Interquartile range inapatikana kwa kuchukua Q3 minus Q1. Ikiwa tunataka semi interquartile range, semi interquartile range utachukua hii Q3 minus Q1, lakini uta divide by 2. Na hii pia yaweza ikaitwa the quartile deviation. Quartile deviation inapatikana vipi? Vile vile unachukua Q3 minus Q1 divide by 2, ama tunaweza tukaweka brackets times a half. Kwa hivyo hiyo ni quartile deviation. So ikiwa ni ungrouped data unazipanga tu in ascending order, alafu kazi itakuwa rahisi. Lakini kama ni grouped data ndo sasa unatumia ile formula ya median. Formula nasemaje ya median? Tunasema kwamba median is equals to, kwanza unatafuta the median class, alafu ndo unakuja unaanza formula, the lower class boundary of the median class plus brackets hii n the total number divide by 2, hii ndo itakwambia uipate wapi the median class. So n over 2 minus cumulative frequency above the median class divide by the frequency within the median class, alafu times the class interval of the median class. Hii ni formula ya median, lakini pia inaweza ikatumika wapi? Inaweza ikatumika kwa quartile. Quartile utaifanya hivi hivi formula, lakini badala ya kutafuta the median class utatafuta the quartile class. Kwa hivyo n over 4, hiyo ni the lower quartile, pia huwa yaitwa Q1. Ikiwa utatafuta Q3 ambayo ni the upper quartile, utaipata vipi? 3n over 4 ama 3 quarter n. Wa alaikum salam, munchelewa kidogo. Kwa hivyo Q3 inakuwa 3 quarter n, si ndio? Hapa hapo ukishaweka 3 quarter n unazipanga hivi, formula inakuja kila kitu. Ukitaka decile vile vile utaweka n over 10, na ukitaka percentile vile vile utaweka n over 100. Kwa mfano unataka the 67th percentile, utasema 67 over 100 times n. Kwa hivyo mpaka hapo tumemalizana na calculation za median, calculation za quartile na calculation za percentile. Hapa hapa kwa mfano ukitaka the quartile deviation utachukua tu hii Q3 minus Q1, alafu ukisha